Ndugu mtazamaji, tazama video kwa makini. Patakapokuwa na jambo la kusisitiza, mimi ndio nitakusisitizia na kupoint. Otherwise, tuangalie video mwongozo. Nashukuru. Hapa inabidi uhakikishe unasikia ile sauti ile pacha, kuhakikisha kwamba imeingia, ndio unaachia hiyo pini iweze kufix ndani. Sasa hapa ili kuhakikisha kwamba ule utambi wa ndani umeungana na huku, hakikisha kwamba umeushika kabisa ule utambi wa ndani, alafu umeuingiza kwenye mdomo wa huku. Ule utambi wa ndani ni wa square, una pembe nne. Kwa hiyo hakikisha kwamba umeingia kabisa kwenye mdomo na umeingia katika ule mdomo wenye square, ndio uingize sasa hilo pipe. Okay? Uhakikishe kwamba ule ulimi ule utambi umeingia kwenye mdomo wake ambao ni square kama yeye. Nyekundu kwa nyekundu, nyeusi kwa nyeusi. Unaona hapo sasa kile kiplastiki cheusi kilichokuwa nyuma kimevutwa kidogo ili tuweze kuona hiyo nati hapo. Okay, tunazungusha mwili, hatuzungushi hiyo nati, tunazungusha mwili ili ule waya wa accelerator uweze kuingia ndani kwa umbali ambao tunahitaji. Kwa hiyo hii hapa hii sio kwamba sio lazima uzungushe mwili mpaka mwisho, unazungusha mwili mpaka ule waya wako wa accelerator wa ndani unaona umeingia kwa umbali unaotaka. Hii nati hii tunaweza tukasubiri mpaka tukimaliza ndio mpaka tukishamaliza tukishaingiza ndani ndio tuifunge kwa sasa hivi, kwa sababu hatuna uhakika kule ndani iko vipi. Ngoja kwanza. Hakikisha imeingia kwenye ule mfereji. Ah. Sasa ndio maana nasema kwamba ile nati unatakiwa usiifunge kwa sababu kama imeingia kwenye mfereji na kile kichwa labda kimetokeza kwa umbali sana kule, labda inabidi umwili urudishe nyuma. Na maana kwamba hapa kuna utaalamu fulani unatakiwa uwe nao, unatakiwa ubalance. Unachotaka ni kwamba ule waya uingie ndani na kile kichwa cha ule waya wa accelerator kiwe kimefika mwisho pale. Kwa hiyo unacheza kwanza na mwili mpaka ukishapata hiyo usawa ndio unaanza kucheza na hiyo nati, si ndio bwana? Unacheza na mwili ndio unacheza na nati. Na hapa kuna jambo moja la muhimu hapa kwamba ukishamaliza kuweka hii kuna umuhimu wa kuleta mkonga hapa kwa sababu hii ni accelerator, si ndio bwana? Ina maana katika mkonga pale kuna kile kibofe cha accelerator, alafu unapeleka accelerator mpaka full chini na unarudisha full chini, unarudisha. Hiki kidude hapa kitakuwa kinacheza kinatembea. Sasa inatakiwa uone kama accelerator ikiwa full, maana yake huku waya utakuwa umevutwa wote mpaka mwisho, hauonekani. You see, hakuna waya. Basically waya wote unakuwa umemezwa. Alafu ukirudisha accelerator kwenye zero, inatakiwa irudi mpaka papo kwenye zero, ili kuhakikisha kwamba wakati unapokuwa haujabonyeza accelerator mashine yako haipigi kelele wala haikimbii kama imechanganyikiwa. Kwa hiyo hapa kuna ukishamaliza kuweka hii inabidi sasa uende bali kwenye accelerator unaivuta maximum minimum, kiwango cha juu, kiwango cha chini, kiwango cha juu, kiwango cha chini, kuone kama vinaoana. Hivyo vinati vinne unatakiwa uviweke hapo kwenye hayo macho. Huu mkono kwa kawaida huwa unakuwa kama sentimita 22 kutoka kwenye accelerator pale unapobonyeza accelerator maximum and minimum ni kama sentimita 22. Sasa kwa watu wenye mikono mirefu labda unaweza ukaweka mbali kidogo, labda sentimita 25, labda sentimita 30. Sasa kutoka pale ambapo mkono, kwa sababu unatumia mikono miwili, mkono wako wa kulia si unakuwa unacheza na accelerator hapa, mkono wako wa kushoto ndio unashika ili huu mkono. Sasa hapa umbali wake hivi vitu viwili ni kama sentimita 22. Kama mtu ana mikono mirefu anaweza kuweka 25, au wakati wa kutumia anaweza kujua afanyeje. Hii kutoka mwisho wa kichwa, kichwa kipo upande wa kulia huko, si ndio bwana? Kutoka mwisho wa kichwa mpaka hapa unapoweka hii, kwa kawaida inakuwa ni kama sentimita, wanasema kwamba ni kama sentimita 3, sentimita 1, 2, 3 kutoka mwisho wa kichwa. Lakini cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba utakapoweka jembe, utakapoweka panga umeacha nafasi ya kutosha ya panga, you see? Na vile vile utakapokuwa unatumia uone kama je, kweli inazuia majani kwa ufanisi. Hapo kuna kitobo inabidi uingize ili isikimbie. Mm. Kama hilo panga lina direction, basi hakikisha direction hiyo inazunguka kwenda huko. Ha, huko ya kwanza ile tuliyoiona hapo nyuma ni oil. Sasa kwa kawaida mashine ikitoka kiwandani huwa inakuwaga na oil na petroli kidogo, kwa sababu huwa wanajaribu. Kwa hiyo hakikisha kwamba oil ile iliyotoka kiwandani kwanza unaimwaga, hata kama kuna matone mawili matatu, kwanza unayamwaga kabla hujaweka oil mpya. Now oil unatakiwa uweke sentimita mililita 70, ndio bwana, mililita 70 za oil. Oil naongelea huku kwenye hichi oil ndio hiyo ya upande wa kulia hiyo, si ndio bwana? Kwenye upande wa kulia hiyo oil huko unaweka mililita 70, si ndio bwana? Mililita 70. Petroli unaweka petroli unayotaka, si ndio bwana? Lakini hata petroli kile kidumu kina marks, kuna sehemu unaona kabisa kwamba usipitishe sehemu ambayo imeandikwa maximum. Na oil pia ukifungua hiyo oil unaweza ukaona kile cha kupimia oil kama kwenye gari tu ni sawa sawa.
Kuna maximum and minimum. Kwa kawaida hizo sentimita 70 huwa zinakuwa katikati ya maximum na minimum, kwenye kiwango cha juu na kiwango cha chini. Sasa ukishaweka mafuta hapo kuna kitundu, kuna kinundu kile kimetokea kile kinundu kile huwaga kinakuwa na hewa. Sasa unachotaka kufanya ili kuweza kuyapandisha mafuta kwenye mapaipu hayo, inabidi ukibonyeza iko kinundu mpaka kinundu kijae mafuta na hii mirija miwili yote iwe imejaa mafuta. Now, kama mashine iko baridi, kwamba imelala usiku au haijatumiwa kwa masaa mengi, unatakiwa ufunge mlango wa hewa kama anavyoonyesha hapo, kutoka chini kwenda juu unaufunga mlango wa hewa ili unapoanza kutumia mashine, kwa sababu hauna uzoefu, inabidi utumie mguu na kanyaga huko chini, mkono unaweka hapa. Ukishazoea baadaye, labda utatumia njia zingine utakazoziona utakazojifunza kwenye mtandao. Kwa sasa hivi unatumia mguu na mkono. Baadaye ukishakuwa mzoefu ndio unaweza kutumia labda mkono tu peke yake. Ha. Kwa kawaida unapovuta hivyo mara moja, mara moja, mara mbili, mara tatu, ni kama kuipasha moto tu hiyo injini. Saa zingine inaweza isiwake. Kwa unavuta mara moja, mara tatu, ukisikia ile sauti, ukisikia ile te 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 te, kuna muunganiko wa sauti, ndio unajua kwamba tayari imeshapata moto. Kwa hiyo unarudisha ule mlango wa hewa chini, alafu unavuta tena, ndio inawaka. You see? Kwa hiyo hapo kuna step mbili, lakini kama mashine umeshaitumia hakuna haja ya kufunga mlango wa hewa. Kwa mfano umeitumia, umeizima, umeitumia, umezima, unapokuja tena mlango wa hewa unakuwa umefunguka, alafu unawasha tu. Sasa ngoja nikuonesheni zingine, video zingine ambazo sawa, nashukuru. Nafikiri hiyo ndio video ya kwanza. Nitaweka video zingine hapa ambazo zitaonyesha mashine zingine zinavyowekwa. Hizo ndio mimi nitakuwa sizungumzi Kiswahili. Utakuwa unaangalia picha tu, hata kama nitamweka Mchina anaongea, lakini utakuwa unaziona tu hizo. Lakini hii ndio ambayo ya Kiswahili na inakupa mwongozo. Nashukuru.